Tatizo kutoka kwa mchezaji wangu mmoja Thomas kumepunguza spirit ya wengine. Football inakuwa namna hiyo, hakufanya jambo la makusudi mpaka akapata kadi, lakini imetokea hivyo basi, hakuna shida. Na mkishapungua, na wale sio timu mbaya, ni moja ya timu nzuri, lakini walikuwa wako kamili na walikuwa kuna kitu wanakitafuta. Naamini kama Thomas angekuwepo, basi kuna kitu kingekuwa kimefanyika kizuri, lakini kutoka kwa Thomas kumetupunguza nguvu, matokeo yake tumefunga goli tatu. Kingine ambacho tumefanya mabadiliko ambayo tumefikia ataenda atatusaidia, lakini usual substitution ni gambling. Unaweza kumuingiza mtu akaenda akaperform, unaweza kumuingiza mtu akaenda asiperform, lakini kumbuka kwamba siku zote mnapokuwa 11 kwa 11 mnaweza mkafunga. Leo amepungua mtu mmoja, unategemea nini? Kwa hiyo wenzetu wakawa na nguvu kubwa na spirit kwao ikaongezeka kuliko kwetu, kwa sababu tulikuwa na kazi ya kuzuia zaidi, na ukishapitwa na mtu ambaye anatoka nyuma na wingi wao watakuadhibuni tu. Kwa hiyo ametuadhibu kutokana na upungufu wa mchezaji wetu.
Tumerudisha ni ile raha ya mpira tumerudisha Tabora, hakuna kitu kingine cha baadaye ya Mungu, lakini sisi hatuwezi kuahidi. Sisi tunawaambia tulikuwa, yani mechi ya kwanza ilikuwa ni nia kurudisha ile morale turudie. Wachezaji kikosi ni kizuri, kuna wachezaji wazuri, lakini ile confidence na kuamini kila mtu ndio ilikuwa inakosa. Hicho tunaenda kupush tu, tunajua fast timu iko sio fast pazuri na ligi ni ngumu, lazima tusiishie hapo. Iwe ni sura nzuri, lakini inatufungulia njia ya mbele inshallah. Maelekezo tulikuwa tulifunza vizi tutacheza labda kwa mazoezi. Tuna siku ndogo, siku 10 ni ndogo sana za kuandaa timu icheze vile wewe unataka. Ndio maana unaona tunapiga kelele nje, sauti zinakatika juu, uwaelekeze. Ni wa vijana lazima uwaelekeze.